Naam, na baada ya kikao cha jana kutoka mirengo yote miwili mikuu nchini Kenya, mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wakiwa pamoja na Bi Martha Karua pamoja na viongozi wengine mashuhuri kama Mheshimiwa Hassan Joho. Vilevile kiongozi cha Kenya Kwanza kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake Bwana Rigathi Gachagua. Kwa kweli wana Azimio la Umoja wameweza kuweka wazi kuhusu kitendo ambacho wabunge 9 wa mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kutekeleza siku ya jana. Wana Azimio la Umoja wameweza kuweka wazi ya kwamba ni usaliti mkubwa, hasa kutokana na kitendo cha wao kwenda na kuungana na mpinzani wao mkubwa wa kisiasa. Sote tunafahamu ya kwamba mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kuwa na maandamano ya amani nchini Kenya hivi majuzi kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, ila wabunge ambao waliweza kuhudhuria kikao kile katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kati ya wabunge hao waliweza kujitetea na kuweka wazi ya kwamba waliweza kuwa wakifuatilia miradi yao ambayo waliweza kuahidi na kuahidiwa na Mheshimiwa Rais Ruto ataweza kutimiza kwa wananchi kutoka eneo bunge ambalo walilokuwa wakiongoza hapo mbele. Ila Mheshimiwa Junet Mohamed hajaweza kukubaliana nao. Ameweza kusema tu ni mbinu ya wao kujitetea kwa kuwa wameweza kugundua ya kwamba wameweza kwenda kinyume na sheria ama na mikakati ya Azimio la Umoja. Na baada ya mkutano ambao viongozi wa Azimio la Umoja waliweza kutekeleza siku ya jana, waliweza kuweka wazi kuhusu wabunge wengine ambao wamekuwa wakitohudhuria mikutano ambayo wamekuwa wakiandaa hivi majuzi nchini Kenya, na hii imeweza kuweka wazi wabunge hao ni kati ya wasaliti ambao waliweza kuelekea katika ikulu ya rais siku ya jana. Je, ni usaliti kweli? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.